Wakati mwili wa Padri Anselmo Mwang'amba ukitarajiwa kuzikwa Machi 4 mwaka huu katika Kanisa la Kitope mkoa wa Kaskazini Unguja, uongozi wa Kanisa Katoliki Jimbo la Zanzibar umetaja ugonjwa uliokuwa ukimsumbua. Padri Mwang'amba alifariki dunia asubuhi ya Februari 27 mwaka huu akiwa kanisani hapo akitoa huduma. Akizungumza na Mwananchi, katibu mkuu wa kanisa hilo jimbo la Zanzibar Padri Cosmas Shayo amesema kiongozi huyo wa kiroho alikuwa akisumbuliwa na mgongo kwa muda na ndiyo sababu ya kifo chake. Na nukuu, alikuwa akisumbuliwa na tatizo la mgongo, kanisa litamkumbuka kwa mengi mazuri. Alifanya kazi akiwa kijana mpaka umauti unamkuta, amesema. Amesema Padri Mwang'amba aliyezaliwa Juni 4 mwaka 1948 wilayani Mbozi mkoani Mbeya alipata daraja takatifu la upadri Juni 14 mwaka 1981 akiwa na umri wa miaka 33. Mpaka alipofariki dunia, amesema Mwang'amba alikuwa amelitumikia kanisa kwa kipindi cha miaka 44 akifanya kazi katika visiwa vya Unguja na Pemba. Amesema kanisa limepata pigo kwa sababu tumeondokewa na padri mwenye weledi na aliyefanya kazi kwa ufanisi zaidi, ila Mungu ameamua kumchukua na hilo ni pigo kubwa kwetu, amesema. Septemba 2013 Mwang'amba alimwagiwa tindikali na kulazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar, kisha kuhamishiwa hospitali ya Taifa Muhimbili. Tukio hilo lilitokea katika mtaa wa Mlandege mkoa wa Mjini Magharibi, aliyejeruhiwa usoni, kifuani na mkononi. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana wakati huo, kiongozi huyo wa kiroho alikuwa akitokea katika duka la huduma za mawasiliano wa mtandao wa simu saa 10:15 jioni. Watuhumiwa wa tukio hilo ilielezwa walimtega mlangoni kabla kufanya uhalifu huo na kutokomeza kwenye vichochoro vya mitaa ya Mtendeni na Mchangani. Katibu mkuu wa kanisa la Anglikana Padri Staniel Lichinga amesema japo kifo ni mipango ya Mungu, lakini pengo lake haliwezi kufutika. Na nukuu, ametumika na amefikiwa wakati wa kutuaga, roho yake ilazwe pema. Hatuwezi kukataa kwamba siondoke. Wapo wanaondoka, Mungu ameshawatumia, lakini umefika wakati wa kuondoka, tusimkufuru Mungu, amesema.